This. Oh my God.
From the beginning we warn you, video hii inatisha. Kama ndo mara kwanza yako kutembelea katika channel hii, basi cha kufanya ni wewe kuweza kulike video hii na kubonyeza alama nyekundu zilizoandika subscribe chini ya video hii na kuwasha notification, pia na kushare na wana, ili pindi tutakapopandisha video zetu mpya basi msiweze kupitwa. Kwa kufanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma. And then jiandae. Tukio hili lilifanikiwa kurekodiwa na dash camera. Tumeshawahi kuposti video ikionyesha vijana ambao walikuwa wanaendesha bodaboda nyakati za usiku wa manane. Ghafla walipokuwa njiani wakashangaa kukutana na kiumbe wa ajabu huku akiwa amevaa nguo nyeupe. Sasa tukio hili lilifanikiwa kurekodiwa huko India, ilionyesha vijana hawa. Tazama ilivyokuwa.
కొంచెమా?
ఏ వీడేమో వామిటింగ్ అంటున్నాడు వెంకీ వేరే.
వీళ్ళు ఇద్దరు చూడు. ఇద్దరు సారీగా నిద్రపోతా ఉన్నారు వామిటింగ్ అట్లా.
అట్లా.
ఏ ఏమైంది చూస్తుంది?
ఏం రాదా?
యాడా?
ఎక్కడా?
చూడాడా?
ఎక్కడ్రా?
తెల్లగా ఉంది చూడు.
చూడాడా?
ఎక్కడ చెప్పు, కొంచెం కెమెరాలో తీస్తాను.
ఆడు ముందు చూడి,
ముందు చూడు.
ఎక్కడ నాకేం కనిపిస్తలేదు.
ఆ ఫోటోలో చూడి.
ముందరికి
ఏమంది?
టర్నింగ్ లోనే ఉంది కదా.
కనపడతాడా?
ఏ ఎవడో నడుచుకొని వస్తున్నాడో.
ఏ లేదు, ఫుల్ వైటా?
ఏ
ఏయ్ లేదురా.
ఏమో మాన్కి పెయింట్ వేసిండదో, ఎవడో నడుచుకొని వస్తుండదో ఏమో ఉంది.
ఏ
ఏ పదరా సీదర్, ఏరా ఇంత భయం పడతావు?
చూడాడా?
ఏ చూసావా?
భద్రా ఎవరో ఉంటాడా నిల్చుకొని ఎవరికో కాస్తుంటాడు.
ఏ భరత్ నిజంగా భయం అవుతుంది.
కొంచెం ఫాస్ట్ పోయింది, కొంచెం ఫాస్ట్ పోయింది, పోయిండ్రా ఫాస్ట్గా, అంత భయం ఉంటా.
ఏ లేదు, అది ఏమది?
పోయిండా కెమెరాలో తీస్తున్నాను, చూస్తాం ఏముందో.
ఏ అది ఏమది అట్లుంది? ఏ పోయి పోయి
ఏమది?
పోయి పోయి.
ఏ పదరా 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 పదరా.
Did you see it? Vijana hawa kutokea huko India walipofika njiani walikutana na mtu ambaye alikuwa amevaa nguo nyeupe, na mtu huyo alikuwa amesimama pembezoni mwa barabara, na hata vijana hao walipopita karibu na yeye, mtu yule hakuweza kusogea. Vijana wale walijua kwamba huenda ni sanamu ambalo lilikuwa pembezoni mwa barabara hiyo. Vijana wale wakaripita wakaamua kuondoka eneo hilo. Walipofika mbele zaidi wakagundua kwamba lile lilikuwa sio sanamu bali lilikuwa ni jini. Tazama.
ಮಚ್ಚ, ಆಡ್ ಆಫ್ ಮಾಡು ಒಂದ್ ನಿಮಿಷ. ಏನದು?
ಏನೋ ಗೊತ್ತಿಲ್ಲ ಮಚ್ಚ.
ಏನೋ ಇದೆ ಮಚ್ಚ ಅಲ್ಲಿ.
ಏನಿಲ್ಲ ಮಚ್ಚ.
ಏ, ಏನೋ ಇದೆ ನೋಡಲ್ಲ.
ಏ ಮಚ್ಚ, ಅಯ್ಯೋ ಮಚ್ಚ,
ನೋಡು ಮಚ್ಚ. ಏನೋ ಮಚ್ಚ ಅದು? ಏಯ್,
ಹಿಂದೆ ತೆಗಿ, ಹಿಂದೆ ತೆಗಿ, ಹಿಂದೆ ತೆಗಿ, ಹಿಂದೆ ತೆಗಿ, ಹಿಂದೆ ತೆಗಿ, ಹಿಂದೆ ತೆಗಿ.
ಹಿಂದೆ ಆಯ್ತು, ಹಿಂದೆ ಆಯ್ತು, ಹಿಂದೆ ಆಯ್ತು.
ಜಲ್ದಿ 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 ಜಲ್ದಿ.
ಬೇಗ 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 ಬೇಗ. ಏ,
ಹೋಗ್ ಮುಂದೆ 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 ಹೋಗು.
ಹೋಗ್ಬಿಡು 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 ಹೋಗ್ಬಿಡು, ನಿಂತ್ಕೋಬೇಡ, ಹೋಗ್ಬಿಡು ಹೋಗ್ಬಿಡು.
ಹೋಗ್ ಹೋಗು, ಹೋಗು, ಹೋಗು.
ಏನೋ ಅದು ಹಂಗಿದ್ದು? ಅಶ್ಯು,
ಹೋಗ್ ಮಚ್ಚ, ಹೋಗ್ ಮಚ್ಚ, ನಿಲ್ಸ್ಬೇಡ, ನಿಲ್ಸ್ಬೇಡ, ಹೋಗು.
Vijana wale baada ya kufika mbele walishangaa kuona kulikuwa kuna kiumbe kama kile ambacho walichokipita mwanzo kilikuwa kimesimama pembezoni mwa daraja hilo, na baada ya kupiga honi kiumbe kile kikajirusha. Vijana wale ndipo walipogundua kweli lile la mwanzo lilikuwa sio sanamu bali lilikuwa ni jini ambalo bado linaendelea kuwafuatilia katika barabara hiyo. Je, kwa upande wako unafikiri vijana hawa walifanikiwa kunasa kiumbe gani? Je, walifanikiwa kunasa jini ama ni mtu tu ambaye alikuwa anajaribu kuwafuatilia kila walipokuwa wanakwenda? We leave it to you. Vijana hao wana YouTube channel yao inayojulikana kwa jina la Vijama. Vijana hao siku moja waliamua kwenda kufanya challenge katika jumba ambalo linasemekana kwamba lina mauzauza ya kutisha, na jumba hilo liliachwa kwa muda mrefu. Majirani wa eneo hilo wanasema kwamba makelele huwa yanatokea ndani ya jumba hilo na hata hawaelewi sauti hizo ni za viumbe gani. Vijana hao wakaamua kuingia katika jengo hilo ili waangalie ni nini kitakachowatokea. Tazama kilicho Wakuta.
Oh, my camera's up. No way. One sec.
Alex, you're gonna prove.
No, no, no. My camera, guys, I don't know what happened. My camera just turned off by itself.
Can you hurry and get in? Get in here.
Huh?
Can you hurry and get in here?
My camera died though.
Yeah, but you have to come. We're gonna get in the furthest room and we're just gonna check.
Pindi walipoingia, kijana mmoja alisema kwamba kamera yake imeanza kuzima, na pindi walipozidi kurekodi wakakutana na chumba kimoja ambacho kilikuwa kimejificha, wakaamua kuingia katika chumba hicho.
If anyone's here...
We wanna have a rave.
No, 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 no. If anyone's here, we just want to film a video and we'll be gone like as soon as possible, like in about 24 hours basically.
Walipoingia katika chumba hicho kidogo, wakaamua kuwasha mishumaa wakaipanga katika duara. And then this.
Putting candles everywhere around this room, so we have a lot of light. Maximum light means no spirits will come in. You know, every single drop from the rain, it just comes down and hits on the floor, and it just sounds like rich.
I'm cringing.
Burn! Devil, be gone!
Vijana hawa baada ya kuwasha mishumaa wakaiweka katika mduara, ghafla chumba hicho kikaanza kuwa cha baridi. Observe.
I can't express to you how cold it is in here right now. I'm freezing. I thought this would be warm enough, but it's not. I'm not feeling warm enough. Yo. Yo. No, no, I heard something in there.
Kijana huyu anasema kwamba eneo hilo alipokuwa amesimama alianza kusikia unywele unamsimama, ghafla akakimbia eneo hilo. Vijana hao walipoendelea kukaa katika jengo hilo, ghafla mauzauza yakazidi kutokea. Tazama.
What the was that? Alex? Oh my god. I think it's time to go. Let's go, let's go, let's go. This isn't good.
No, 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 check, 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 check what's there first. Go check it.
No, no, man, what the
That wasn't you, yeah?
Huh?
That wasn't you.
I swear to God, this ain't right. We can't be in
The challenge is not even complete, bro. Is it you? Yes, just tell me right now.
I'm being serious, that wasn't me. I'm holding the camera.
Swear on your dead brother's grave, that was not you.
I I swear on my dead brother's grave. I swear, trust me. Get out there quick. That wasn't me. I got two hands.
Umeona kilichowakuta vijana hawa? Vijana hao walivumilia mauzauza yote ambayo yalikuwa yanayotokea, lakini tukio hili la mwisho liliwafanya vijana hawa waondoke. Kijana huyu ambaye alikuwa anarekodi alishangaa kusikia kama kulikuwa kuna kitu ambacho kilikuwa kinamnyemelea. Alipogeuza kamera, ghafla kitu kile kikakimbia. Vijana hao walistuka sana. Vijana hao baada ya kuiposti video hii, kuna baadhi ya watu walisema kwamba kuna kitu walichokiona pindi alipogeuza kamera. Kilikuwa kama kivuli fulani ambacho kilichoingia katika chumba hicho kidogo. Vijana hao walipoona kuwa mauzauza yanazidi kuwatisha, wakaamua kugairisha mpango huo wa kukaa ndani ya jengo hilo kwa masaa 24. Wakaamua kuondoka wakati huo huo nyakati za usiku wa manane. So, kwa upande wako unafikiri vijana hao walifanikiwa kunasa majini ama ni nini? We leave it to you. Tukio hili lilifanikiwa kurekodiwa na CCTV kamera kutokea huko India. Huko India kuna majini aina tofauti tofauti, lakini kuna jini moja linalojulikana kwa jina la Toyol lilifanikiwa kunaswa na CCTV kamera nyakati za usiku wa manane huko mtaani India. Tazama ilivyokuwa. Jini hili linajulikana kwa jina la Toyol ama kwa kibongo linajulikana kama chuma ulete. Ni jini ambalo lilifanikiwa kunaswa na CCTV kamera nyakati za usiku manane hukutokea huko India. Jini hili kiukweli linatisha sana kama unavyoliona hapo. Ni jini ambalo kiukweli watu wengi hawakulitarajia kulinasa wala kuliona kwenye CCTV kamera. Video hii baada ya kwenda viral, kuna baadhi ya watu wao walisema kwamba huenda Vijana hawa wameamua kucheza video, na kuna wengine wakasema kwamba huenda video hii imetengenezwa kwa mfumo wa animation, na kuna wengine wakasema kwamba sio kweli, video hii ni ya kweli, haijaeditiwa chochote. Je, kwa upande wako unafikiri ni nini kinachoendelea kwenye video hii? We leave it to you. Tukio hili lilifanikiwa kurekodiwa na kijana mmoja ambaye siku hiyo alisema kwamba pindi inapofika nyakati za usiku manane huanza kusikia vitu vinajigonga gonga katika nyumba yake, na ndipo siku moja aliposikia vitu vinaanza kujigonga akaona achukue simu yake aanze kurekodi tukio zima. Tazama alichokinasa. Did you see it? Kijana huyo alipokwenda kuangalia alishangaa kukutana na mtoto ambaye alikuwa anamchungulia kwenye kona ile. Alipokwenda kumwangalia, ghafla mtoto yule akapotea katika mazingira ya kutatanisha. Did you see it? Swali ambalo watu wengi walibaki wakijiuliza ni kwamba mtoto yule ameenda wapi? Yaani kapotea katika mazingira ya kutatanisha. Je, hivi ni kweli kijana huyu alifanikiwa kunasa mjini ama ni nini? Ama video hii imeeditiwa? Bana, sisi kama ilivyo kawaida yetu tunakufikishia, alafu tunasubiri maoni yako hapo kwenye comment. Unafikiri nini kinachoendelea kwenye video hii? We leave it to you. Kwa leo nafikiri tuishie hapa. Ebana, matukio ya kutisha yako mengi sana. Sasa kama unaenjoy video zetu, basi cha kufanya ni wewe kuweza kulike video hii na kubonyeza alama nyekundu zilizoandikwa subscribe chini ya video hii na kuwasha notification, pia na kushare na wana, ili pindi tutakapopandisha video zetu mpya basi msiweze kupitwa. Kwa kufanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma. Tukutane katika video ijayo, na pia tunawatakia siku njema. Bye bye.